Salamba, tunasalia kwenye bodi ya ligi hapo hapo baada ya makelele mengi kupigwa kuhusiana na dabi, lakini mwenyekiti wa bodi ya ligi kwa maana Steven Mguto amezungumza tena kwa herufi kubwa ya kwamba dabi ipo tarehe 15 na timu zinatakiwa ziende zikacheze, na mbaya zaidi amesema hawazi wala kufikiria chochote kuhusiana na wanaoendelea kuandika jezi zao watuchezi wasiendelee kucheza. Lakini kumbukwe hapa kati makelele alipigwa sana kwamba uchunguzi utoke kwanza na vitu kama hivyo, lakini bodi ya ligi hawataki hayo, wanachokitaka wao wamepanga ratiba, mechi zichezwe. Mtazamo wako hapo umekaaje Dominic Salamba kwenye hili?
Mimi nafikiri ndio yale yale tushazungumza sana. Tushazungumza sana.
Ndio.
Aliyelianzisha na kulitengeneza na kulipika vizuri na kuliunga likaiva, leo hii hawezi kukataa kulila.
Yes. Okay.
Kwa hiyo anachokifanya ni kuendelea. Uweze kutegemea aseme nini? Aseme mechi hakuna.
Labda wangesema watarudi baada ya kusikiliza wadau mbalimbali kuhusiana na ripoti.
Wangesema warudi wakati wanajua hawajatoa ripoti, wakati hawakutoa sababu za msingi za mechi kuweza kuahirishwa, wakaja wakapanga mechi nyingine. Sasa watakaongea nini kingine?
Labda wangebadilisha hata maamuzi kidogo, wangesema mechi ipo tunasubiri, lakini tutafuata.
Yepi? Maamuzi yepi? Wametoa barua tu fasta tu, mechi imetoa mitangazwa kwenye peji zao official, mechi ipo tarehe 15. Hasa unafikiria ataongea nini? Hata ukimfuata mara 10, atakwambia mechi ipo, kwa sababu wao upande wao wanahisi kwamba wako sahihi, wanahisi kwamba mambo yako vizuri, wanahisi kwamba walikuwa na sababu za msingi za kuahirisha mechi ambazo wanazijua wao wenyewe, wengine hatuzijui, wanahisi kwamba wao ndio wenye mpira, wenye maamuzi, hawezi kuingilia, wanaamua kuendelea.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukimhoji Mguto wewe akisema mechi ipo, alafu ikawa story bila washangaa waandishi, mnakuwa mnawaza nini? Yaani kama ni kwenda kumhoji Mguto, sawa, anaongea mechi ipo, alafu kama unasema inakuwa ni story kwa mechi ipo.
Kuhusiana na dabi, yes.
Sasa aongee nini?
Lakini
Hana chochote kitu kingine. Maamuzi yao ya mwisho waliokaa mechi tarehe 15 Juni wamekaa wakaamua hivyo, wamepitia.
Salamba, unafikiri kuna haki hapa kati ya hizi timu ambazo zinakwenda kucheza Simba na Yanga, kwa sababu bado timu moja haijasikilizwa, tuliendelea kupiga kelele
Hayo kwao hayana maana tena. Yaani hayo unayozungumza wewe kwao hayana maana tena.
tena?
Wao wanachokifanya wanakijua wao. Kwa hiyo kuzungumza kwamba huyu ana haki, huyu ana haki, Yanga tayari walisha complain tokea mwanzo na wali demand baadhi ya vitu, hakuna kilichozungumziwa, business as usual.
Okay.
Kwa hiyo kuzungumza wana haki hawana haki inategemeana ambaye anakuwa anatoa tafsiri ya haki ni nani.
Okay. Yeah.
Maana pengine unachokiona wewe haki kwa mwingine kisiwe nini haki. Kwa hiyo mkawa hamna maana moja.
Haki, yes. Yeah.
Kwa hiyo haki ambayo wanaitafsiri bodi ya ligi na kamati zao pengine si haki ambayo wengi tulikuwa tunategemea inakwenda kuwa na tafsiri hiyo. Ndio maana tumeendelea kushangaa, lakini wao hawashangai na wanaendelea na utaratibu wao. Kwa hiyo tafsiri yao ya haki imeeleweka kwenye kitu kingine, sio kile ambacho sisi tunakwenda kuzungumza.
Okay. Yeah. Ndio. Kwa mujibu wa vyanzo vyako Dominic Salamba, kwenye kupekua pekua na kujua mengi ya kimichezo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo unavifanya ni uchambuzi. Uchambuzi pia tunaamini vyanzo vinakuwa makini kweli kweli ili kuzungumza vitu maridhawa kwa waraji wako. Unavyoona na vyanzo vyako, taarifa ambazo wako nazo Young Africans wanaweza kweli kupeleka timu kwa hali jinsi ilivyo tarehe 15 mwezi wa 6 kwa mujibu wa vyanzo vyako?
Yanga walishazungumza na walikaa vikao wakatoa statement ambayo ilipitishwa na kusapotiwa na wenye viti wao wa matawi mikoa mbalimbali, lakini tena baadaye tena wakaja wakatoa rejea nyingine tena baada ya kutoka taarifa kutoka kasi ikiwataka kufanya baadhi ya vitu.
Wa matawi, yes. Yeah.
Kwa hiyo huo ndio msimamo wa klabu na hakuna kikao kingine ambacho wameweza kukaa.
Wa club, okay.
Kwa hiyo mimi sifikirii kama Yanga wanaweza wakawa wanajibu lingine tofauti ya kile ambacho wao walikuwa wamekizungumza kupitia matawi, lakini pia kupitia kamati yao tendaji.
Yeah.
Kwa hiyo sijapokea taarifa nyingine mpya. Ndicho nikijua kwamba Yanga hiyo mechi kwao haipo katika msimu huu. Hiyo ndio ambacho ninachokifahamu mpaka sasa hivi.
Ndio, Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi, na kwa sasa takwimu zinaonyesha Young Africans kwenye nchi ya Tanzania huenda ndiyo timu ambayo yenye mashabiki wengi kuliko timu yoyote ile inayoshiriki ligi kuu. Unafikiri athari za hili kama litatokea ya kukata pointi na kukosa ubingwa kwa sababu ambazo wao hawasiamini na kuona kama wanaonewa, nini hasa ambacho tunakitengeneza kwenye mpira wetu na athari za moja kwa moja?
Kwa upande wa bodi ya ligi hakuna athari. Nafikiri kwao itakuwa ni athari chanya, kwa sababu kile ambacho walikuwa pengine wanakitarajia kiweze kuwa kitakwenda kutokea, na watakaa, watapiga champagne, watapiga cheers, wataenjoy maisha.
Okay. Yes. Okay.
Lakini kwa upande wa soka ina athari kubwa, kwa sababu tayari itakwenda kuigawanya ligi tena.
Yeah.
Kwa hiyo haitakuwa tena ni ligi ya timu 16, itakuwa ni ligi ya timu 17.
Yes.
Kwa maana bodi ya ligi nayo itakuwa ni part ya timu ambayo inashiriki ligi, kitu ambacho sasa kinakuwa kinakosa nguvu, kinakosa sense of ownership, kinakosa mamlaka.
Okay. Inashiriki ligi kuu. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio itakuwa athari kubwa kwamba baada ya kuwa na timu 16 tutakuwa tuna timu 17 ambazo kila timu moja itakuwa inajipambania upande wake yeye.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tumekosa ile regulatory authority ambayo itakwenda kuzigovern timu 16.
Yeye mwenyewe. Ndio.
Na hii organ ambayo itakwenda kuja kugovern ndio itakuwa ni timu ya 17.
Nani anaweza kwenda kuuponya mpira wetu kwa hapo ulipofikia, hasa watu wengi kuona kwamba hakuna haki? Nimefuatilia pia baadhi ya wachambuzi wakiomba timu ziungane kukemea mambo kadha wa kadha. Binafsi wewe unahisi nani anaweza kwenda kuponya huu mpira ukarejea kwenye mstari ulionyoka?
Simjui.
Unafikiri mamlaka za nchi haziwezi kufanya jambo lolote kuuponya mpira wetu?
Mimi sijui.
Kwa nini usijui, Dominic Salamba?
Sijui hicho kitu, sikifahamu.
Haijawahi kutokea finali yoyote ya mpira, kwa sababu nyinyi ni watu wazima kidogo, kama hii kwenye miaka ya nyuma.
Nyakati huja na kupita, nyakati zinabadilika kutokana na watu wake, nyakati ziko tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ya nyakati ya nyuma pengine yalikuwepo kwa nyakati zake, kwa sababu unayosema hekima ya jana pengine sio hekima ya leo, lakini pia hata ile method ambayo utaitumia kusolve matatizo au ambazo zilitumia watu kusolve matatizo miaka ya 90 80 haziwezi kuwa much more applicable katika kizazi cha leo.
Ni kweli. Yeah. Yes. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo itoshe kusema tu mimi sijui nani ambaye anaweza kwenda kuponya mpira. Kwa nini nazungumza? Kwa sababu hata ambao nilikuwa nadhani pengine wangeweza kutusaidia, naona kama na wao pia hawako tayari kulizungumzia hili jambo. Kwa hiyo kama hawako tayari, basi acha liendelee.
Okay. Binafsi, kwa mtazamo wako, viongozi ambao wanasimamia mpira wetu wanatosha kwa sasa kwa haya yanayoendelea kuendelea kusimamia mpira wetu?
Wao wanatosha, ndio wanayafanya haya, wako vizuri, wanatosha na wana mamlaka, wana nguvu, wanajiamini, wana misimamo na wanapenda kuonekana kwamba wana misimamo.
Ndio.
Ndio maana wanakazia na kusemea yale ambayo wanayoyaamini.
Wanatolea wapi hizi nguvu za kuwa na misimamo kwenye mambo ambayo hayako kwenye utaratibu wa mpira?
Kanuni, katiba, sheria zao zinawaruhusu kuwa na mamlaka, kwa sababu walipewa nguvu na wanayo, na wanaamini kwamba hawawezi kuingiliwa, wanakachokiamua ni cha kwao, mpira ni wa kwao, sio wa wote.
Okay. Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Nashukuru pia, asante.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say